Pale tukisaidiana kusukuma hili gurudumu la Injili ili watu wazidi kukaa katika nuru ya Yesu Kristo, ili nuru ikapate kuwaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi sina mengi, ningependa tu niwachie kifungu kimoja tu ama viwili. Kama wewe umeokoka, umezaliwa upya. Warumi 10 mstari wa 9 na 10. Anayemkiri Yesu Kristo kwa kinywa chake na ndani ya moyo wake amepata wokovu.
Amina.
Na ukipata wokovu ni lazima ukaishi maisha ya utofauti kama jamii ya wokovu, ili katika wokovu wako uwe kielelezo chema hata kwa yule ambaye hajaokoka apate kuvutiwa na mwenendo wako bila lile neno la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hayo machache, Yesu awabariki.
Amina, amina. Huyo ni mwandishi Karabu Mramba. Karibu, karibu.
Tumsifu Yesu watumishi. Nami kwa majina naitwa Morris Mugu, niko pale Bombolulu chini ya mchungaji Thomas Ogoro. Nina furaha kufika Nairobi, maana ni mara yangu ya kwanza si kufika Nairobi, kufika maeneo haya. Nami nashukuru sana, nimeona mkiwa wazima, msidi na kubarikiwa. Amina.
Asante Morris, karibu karibu. Kiongozi wa wazee ndani ya Bombolulu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nipungie mkono tafadhali. Kwa majina naitwa Joseph Mramba. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mpya sehemu hizi za huku. Lugha ya kule, mimi ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe pia lugha ya kule Mombasani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Yesu ametutembeza vizuri salama na tumefurahia kufika mahali hapa kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. All in all ni kwa sababu ya upendo wa Yesu. Nasi kule Mombasa tunamtukuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanyimbo ka lugha ya kule ambako huwa tunakapenda sana. Yesu rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mnakajua? Yesu msenangu nakuheza.
Yesu msenangu.
Tuguse kidogo ba. Gusa kidogo dakika moja. Haleluya. Yesu msenangu nakuheza. Yesu msenangu nakuheza. Sina msenangu wewe. Sina msenangu wewe. Yesu msenangu nakuheza. Sina msenangu wewe. Sina msenangu wewe. Yesu msenangu nakuheza. Yesu msenangu nakuheza. Sina msenangu wewe. Sina msenangu wewe. Yesu msenangu nakuheza. Yesu msenangu nakuweza. Sina msenangu wewe. Sina msenangu wewe. Amina. Wengine wote wanadamu wanaweza kuwa wajambazi na wakora, lakini Yesu Kristo ni rafiki wa kweli.
Amina.
Mbarikiwe.
Amina.
Naitwa Mwalimu Joseph Mramba kutoka Bombolulu.
Amina. Amina. Makofi. Makofi kwa Yesu. Ni kiongozi wa praise and worship, ni mpigaji vyombo, keyboard na kila kitu, na ni kiongozi wa wazee. Ukiona wazee wa Bombolulu mahali, jua matunda inatoka pale ikishuka kutoka juu. Makofi kwa Yesu. Ndugu yangu, una msemo wa ladies first ama niendelee? Haya, sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sana kufika mahali hapa, lakini kule nje ndo wanasema ladies first, lakini mi nasema kwa Yesu hakuna siku shingo imetangulia kichwa.
Mm. Amina.
Mbarikiwe.
Amina. Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Nami nimefurahia sana kufika Nairobi. Ni mara yangu ya kwanza kuingia mahali hapa, lakini kupita ile njia si mara yangu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina furaha sana kufika mahali hapa. Neno linasema ya kwamba huwezi kumtumikia Bwana na ukazitumikia nini mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulikuwa tuko mahali tumeshikika kazi, lakini tumeacha kazi ni kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kwamba tunapenda fedha sana ama tumechukia fedha, lakini kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi neno likasema katika Methali 6:32 ya kwamba mwanaume yeyote azinie na mwanamke hana akili.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa imesema.
Kwa hivyo mwanaume kamili anapimwa kwa kuwa na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo basi mimi nina mke mmoja ninampenda. Yesu awabariki. Nataka kuenda kwa salamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Magi Kioko. Kioko ni la mzee. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Ehe. Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Kwa wale wanaotoka nyumba hii na kwengine, harusi yetu ya mwisho kuifanya Bombolulu Disemba tarehe 4 mwaka jana ilikuwa ni ya ndugu Festus Kioko na Margaret Kioko. Wengi walitoka hapa wakaja kwa hiyo harusi, nafikiri mnakumbuka. Pigia Yesu makofi kwa haya.